بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya mustalah alhadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani cha Nuzhatun Nadhar. Tumefika katika maelezo ya at-ta'n, yani manake tumeeleza as-sagt katika isnadi, kuporomoka katika isnadi. Kasema leo tutaingia asbabu ta'ni fi rawi, yani hadithi yote iliyopokewa ama wale wapokezi ni sababu gani zinafanya wafanyiwe ta'ni, yani wajeruhiwe, waitwe kuwa wao si wa kweli katika ile hadithi, ima ni madhaifu au ni warongo, ama hadithi inaitwa kuwa ni dhaifu ama inaitwa hadithi ni maudhui kabisa. Kwa nini? Sasa sema Sheikh rahmatullah alayhi, thumma at-ta'nu yakunu bi'asharati ashya. At-ta'n inakuwa ni kwa vitu 10. Ba'dhuha yakunu ashadda fil gadhi min ba'd, baadhi yao zina uzito zaidi, ni mbaya zaidi katika ubaya kuliko nyingine. Fil qadhi, yani katika kutupwa ama kukataliwa, ama katika ubaya, baadhi yao ni mbaya zaidi. Asema khamsatun minha tata'allaqu bil adala, tano katika hizi sababu 10 ambazo atazitaja zinafungamana na uadilifu. Sawa, al-adala kama naarif hiya mulazamatu taqwa wal murua. Adala ni mtu kulazimiana na takwa na uchamungu na murua. Murua yani mtu huyo ana murua ama hana murua. Mambo yasomo kwenye fiqh kule. Asema wa khamsatun tata'allaqu bidhabti, na mambo matano yanafungamana na nini? Dhabti yake, yani hifdhi yake, kusahau kwake, kukumbuka kwake. Kwa hivyo matano yanataalaq na adala na matano yanataalaq na nini? Na dhabti. Asema walam yahsul al-i'tina'u bitamyizi ahad al-jismayn min al-akhar limaslahatin iktadat dhalika. Asema na haikutokea wanazuoni kujali ama kufuatilia kugawanya baina ya hivi viganyo viwili, yani kusema hizi tano ndo zinafungamana na adala na hizi tano zinafungamana na nini? Na dhabti. Hawakuzigawanya hivyo. Kwa sababu gani? Anasema limaslahatin iktadat dhalik, kwa ajili ya maslaha ambayo imelazimu tufanye hivyo. Kwa sababu gani? Angalia, asema wahia, na hiyo maslaha yenyewe, wahia maslaha yenyewe, yani iliyofanya watu wasije ama wanazuoni wasije wakazigawanya. Asema tartibuha ala al-ashaddi fal-ashad fi mujibi ar-radd ala sabili at-tadalli, kwa sababu wao wamepanga, wanaangalia ile ambayo ni shadidi sana, ile ambayo ni mbaya sana katika hizi 10. Sasa wameamua kuzipanga ile ambayo ni mbaya sana, kisha ipangwe chini yake, kisha chini yake, kisha chini yake. Yani tuanza na ile ya juu zaidi kwenda chini. Ukisikia ala tadalli, yani min al-aqsa ila al-adna, ashaddu dha'fan ila aqalli dha'fan, sawa, au ila aqalla dha'fan, sawa. Kwa hivyo tuanza na ile ambayo ni ashad katika udhaifu, tunashuka pole pole mpaka mwisho. Sasa kwa sababu ya hiyo ndo ukaona mara nyingine kitu ambacho kinafungamana na adala kitakuja, kisha baada yake kitu ambacho kinafungamana na dhabti, kisha adala, kisha dhabti, kisha dhabti, kisha adala, kama hivyo yani. Badala ya kusema afadhali tuweke mambo yanayofungamana na adala kivyake na mambo yanayofungamana na dhabti kivyake, la, hawakufanya nini? Hawakuzigawanya. Tumeelewana? Asema li anna ta'na imma an yakuna, sasa ataanza kuzitaja kwa sababu ta'ni imma an yakuna, ile ta'ni inawezekana iwe likadhibi rawi, kwa urongo wa yule mpokezi, fi alhadithi an-nabawi bi an yarwi anhu sallallahu alayhi wasallama, sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma lam yagulhu mutaammidan lidhalika. Jambo la kwanza la ta'ni, yani linalomfanya mpokezi awe huyu ni mat'un ama ni majruh, yani huyu hakubaliki.
Sawa, huyu anaitwa hapa ametumia neno ta'an. Ta'an kilugha ni mtu kudungwa, shaona, lakini inatumika kama istilahi ya wanazuoni wa hadithi, yani manake huyu mtu maneno yake, riwaya zake hazikubaliki. Sasa akwambia wa kwanza ni likadhibi rawi, kwa urongo wa yule mpokezi. Yani huyu ni mtu ambaye anapokea hadithi kwa urongo. Asema fil hadithi nabawi, yeye khas anajulikana kuwa ni mrongo katika hadithi. Tuelewane, anajulikana kuwa ni mrongo katika hadithi, yani mapokezi yake ya hadithi yanajulikana kuwa huyu ni mrongo. Asema bi an yarwi anhu, kwa namna gani? Kwa namna ambayo kwamba yeye atapokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa sallam, ma lam yaqulhu, lile ambalo hajalisema, mutaammidan lidhalika, kwa kusudi. Yani yeye anapokea maneno fulani na anajua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajasema kwa kusudi. Huyu ni mrongo, tena ni mrongo katika hadithi. Huyu hali yake ndio daraja ya kwanza. Kisha asema au tuhmatihi bidhalika, ama yeye kufanyiwa tuhma. Yani ukisikia huyu ni mrongo na kuna mwingine anatuhumiwa kwa urongo, hali zao ni tofauti. Sasa kwambia au tuhmatihi bidhalika, ama yeye kutuhumiwa kwa urongo huo. Kwa sababu gani? Bi an la yarwiya dhalika alhadith illa bi an la yurwa, afwan, bi an la yurwa dhalika alhadith illa min jihatihi. Yani namna yake ni kuwa isipokee hadithi isipokuwa kwa njia yake. Yani hakuna mtu mwingine aliyopokea ile hadithi, yeye peke yake. Sawa, marhaba. Kisha yani hakuna sanadi nyingine, na pia katika sanadi yeye peke yake ndo anatuhumiwa kwa urongo. Lakini huyu mtu hali yake ni vipi? Asema wayakunu mukhalifan lilgawaidi, wayakunu, ama kama itakuwa ni maatufa ala la yarwi, itakuwa la yuru afwan, itakuwa wayakuna mukhalifan lilgawaidi almaluma, na iwe ile hadithi ama yale mapokezi yake yanakhalifu qawaid ambazo ni nini? Ni maaluma. Yani kawaid za kinahau zimepotea kabisa, zimeharibika. Kawaid za kiswarfa haziko, zimeharibika, hali moja kwa moja inajulikana, anatuhumiwa kuwa ni mrongo. Sasa asema wakadha man urifa bilkadhibi fi kalamihi. Vile vile wa kwanza ni mtu ambaye ama hali ya kwanza ni mtu iwe ile hadithi aliyopokea ina khalifu kawaida ambazo ni maalum, kawaida za kinahau ambazo ni maalum, na ile hadithi imekhalifu nahau ama hadithi imekhalifu sarfa, moja kwa moja yani tutamtuhumu yule kwa urongo, hata kama yule mtu hajulikani kwa urongo. Lakini hali ya pili asema wakadha, na vile vile man urifa bilkadhibi fi kalamihi. Asema na mtu anayejulikana kuwa ni mrongo katika maneno yake, maneno ya kawaida yani, sio kuwa ni mrongo katika hadithi. Maana daraja ya kwanza ni mtu ni mrongo katika hadithi. Huyu wa pili anajulikana tu ni mrongo, ama anajulikana ni mrongo katika maneno ya kawaida. Asema hapa walam yadhhar minhu wuqu'u dhalika fi alhadithi an-nabawi. Na haikudhihirika kutokea kwake, haikudhihirika kutoka kwake huyu mtu katika yani urongo katika nini? Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ushaona? Sasa ndio wa kwanza ni mrongo na wa pili ni mrongo. Lakini wa kwanza ni mrongo katika hadithi maarufu, wa pili ni mrongo lakini katika maneno ya kawaida, haijapatikana yeye kufanya urongo katika hadithi, ndo anatuhumiwa kwa urongo mtu kama huyu. Anasema wa hadha duna al-awwal. Na huyu ama na hali hii ya pili ni chini kuliko ile hali ya kwanza. Ama wa hadha, na huyu duna al-awwal, yani yuko chini kuliko yule wa kwanza, sio hali yake ni afadhali kuliko yule wa kwanza. Yule wa kwanza moja kwa moja anajulikana ni mrongo katika hadithi. Kisha sababu ya tatu ama sababu ya tatu ya ta'ni, yani asema jambo la tatu linalosababisha ta'ni kwa rawi, asema au fuhshi ghalatihi ay kathratihi, au fuhshi ghalatihi, maana ameanza likadhibi rawi, kisha au tuhmatihi bidhalika, au fuhshi ghalatihi, ama ubaya ama uchafu wa makosa yake, na akamalizia maana yake ai yani kathratihi, yani ni wingi wa makosa, yani yeye anakosa sana sana sana, anabadilisha sanadi, labda anabadilisha sanadi sana, labda mfano itwaje Imam Ahmad, labda tuseme yani alopokea ni Ahmad an Shafi'i, yeye anakuja anafanya kinyume, Shafi'i an Ahmad. Mara nyingi makosa kama haya, ama mara nyingi makosa ya hukumu ambazo zimetajwa kwenye hadithi, hadha jaiz, yeye anakuja anasema la yajuzu katika hadithi mara nyingi. Kwa hivyo ikiwa imezidi sana, huyu anakuwa mat'uni, yani mpokezi huyu ama rawi huyu anaachwa, hachukuliwi hadithi zake. Anasema au ghaflatihi anil itqani, au ghaflatihi anil itqan. Naam, ama mtu ambaye anaghafilika kutokana na kufanya uzuri, na hii Yeye hakosei sana, lakini ana ghafla, anajisahau sahau, sawa, katika kupokea hadithi sawa sawa. Amesikia hadithi baada ya muda, yule bwana amesema nini bwana? Amesema ni inaitwaje, mara mbili au mara tatu. Bwana Mtume alikuwa kuswali mara mbili au mara tatu, mfano yani. Si ati yeye anakosea sana, lakini ana ghafla katika kufanya itqani katika upokezi wa hadithi. Hii natija yake ni nini? Hadha yalzam minhu kathratul ghalat. Hii natija yake inalazimu baadaye kisha yeye atakuwa pia na makosa mingi. Kwa hivyo hii ni chini ya ile daraja ya fuhsh al-ghalat. Fuhsh al-ghalat huyu maarufu khalas, yeye anakosea sana. Huyu wa ghafla anaweza kuwa hakosei sana, lakini kwa sababu ya ghafla yake itamfikisha pale kwa kukosea sana. Au fisqihi, au fisqihi ay bilfi'li wal qawli mimma la yablughu al-kufra. Yeah. Au fisqihi, ama mtu awe ni fasiki. Au mtu awe ni fasiki. Na mtu awe ni fasiki au ai bilfi'li, kwa vitendo, waliyadhu billah, labda ni mtu ni mlevi, labda ni mtu yala riba, walgauli, au kwa maneno, labda ni mtu ndio hivyo ni mrongo, labda mtu kadhaa. Asema mimma la yablughu alkufra, katika vitu ambavyo havimfikishi katika ukafiri, sawa. Kisha asema wa bainahu wa baina alawwali umumun wa khususun mutlaq, na baina ya hii yani ufasiki na baina ya kwanza ile urongo, umum wa khususun mutlaq. Kuna umum wa khususun mutlaq, yani maana ya umum wa khusus mutlaq ni kama kusema kullu kadhibin fisqun wa laysa kullu fisqin kadhiban, kullu kadhibin fisq wa laysa kullu fisqin kadhiban. Yani vipi maana yake? Yani ukasema kila mtu ambaye ni mrongo, ile ya kwanza yote ukisema umum wa khusus mutlaq, maana yake moja ni khas kuliko nyingine mutlaqan, moja ni khas kuliko nyingine mutlaqan. Yani ile ya kwanza ambayo ni kadhib rawi, urongo, ule urongo unaingia chini ya fiski. Kwa ufupi ni kusema urongo unaingia chini ya fiski. Mtu yoyote ambaye ni mrongo ama urongo wote ule unaitwa ni ufasiki. Urongo wote unaingia chini ya nini? Ufasiki. Lakini sio ufasiki wote unaingia chini ya nini? Chini ya urongo. La, mtu aweza kuwa ni fasiki yeye katika kulewa, si mrongo, labda hadanganyi, lakini ni mlevi. Waliyadhu billah, aweza kuwa ni zani, waliyadhu billah. Kwa hivyo ndo akakwambia hapa wa bainahu wa baina al-awwali umumun wa khususun mutlaq. Na ile ya kwanza na hii, baina ya kwanza na hii kuna kitu chaitwa umumu wa khusus mutlaq. Yani maana yake ile ya kwanza kila yani inaingia chini ya hii ya pili. Urongo unaingia chini ya nini? Chini ya ufasiki. Sasa mbona basi aziweke tofauti? Si ilikuwa aziwache tu kwa pamoja, alete tu ufasiki yani mbona aweke urongo kando kisha ajalete ufasiki kando? Akwambia wa innama ufrida al-awwal, kwa sababu si lingine, yani ufrida al-awwal, yani ile ya kwanza imewekwa kivyake na ya pili ikawekwa kivyake. Kwa sababu gani? Likauni al-gadhi bihi, likauni al-gadhi bihi ashad, likauni al-gadhi bihi ashadda fi hadha al-fan. Kwa sababu kule ule ubaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ubaya kupitia urongo ni ashad, una uzito zaidi katika fani hii ya mustalah al-hadithi, katika fani hii ya hadithi. Yani tofauti kubwa sana katika elimu ya hadithi kwa mtu ambaye labda ni zani na mtu ambaye ni mrongo. Yule ambaye ni mrongo hadithi zake hazikubaliki mutlaqan. Yule ambaye ni mrongo yeye daraja yake ni ya juu katika kukataliwa. Kwa sababu gani? Kwa ajili hadithi, kwa ajili ilmu hii inategemea ukweli wa, yani mazungumzo. Ushaona? Sasa ilmu hii ni ya hadithi, ya kupokea hadithi, haifai mtu alomrongo kabisa kabisa kabisa, na urongo unakataliwa kabisa. Ndio maana alqadh fi alkadhibi ashad, ama alqadh bilkadhibi ashad min ghairi alkadhib. Asema wa amma alfisq, ama ufasiqi bilmu'taqadi, kwa itikadi. Unajua ufasiki unakuja kwa vitendo na akwali na kwa itikadi. Ndio hapa kwambia au fisqihi ay bilfi'li walqawli. Sasa itakuja baadaye ufasiki katika itikadi, na hiyo ni mambo ya bid'a. Asema wa amma alfisq, wa amma alfisq bilmu'taqad, ama ufasiki katika itikadi ya mtu, fasayati bayanuhu, basi itakuja maelezo yake inshallah. Haya, asema au wahmihi bi an yarwiya ala sabili tawahum. Sababu nyingine ya ta'ni ni wahm au wahmihi, yani ama yule mtu yeye ana wahm, amefikiria bwana mimi nimesikia kama fulani anasema bwana, خلاص anze kupokea, na labda hadithi hajasikia jamani, ile inaitwa wahm. Bi an yarwiya ni kwa apokee ala sabili tawahum, kwa njia ya nini? Kwa njia ya tawahum. Yani na tawahum hapa imekusudiwa ni ghalat, makosa.
Yani amepokea kimakosa. Mimi namsikia bwana jana amesema bwana mtume anasema, kumbe yule aliyosema hakusema mtume amesema. Yani mfano mtu amehudhuria darasa akasikia shekhe akisema maneno kadhaa, maneno yenyewe mashallah labda ni maneno kidogo ni baligh, yani maneno yana ubalagha fulani, basi yeye akayachukua akisema jana shekhe bwana anasema qala rasulullah, na maskini shekhe hakusema qala rasulullah, lakini huyu msikilizaji amesikia ama amepokea kwa nini? Kwa makosa. Sawa, na huyu hajakusudia kudanganya. Hii pia ni katika sababu za nini? La ilaha illallah, sababu za at-ta'n. Kisha asema au mukhalafatihi ay lithiqat, ama kukhalifu kwake, yani kukhalifu nini? Kukhalifu watu ambao ni thiqa, kukhalifu watu wengine ambao ni thiqa. Yeye amepokea hadithi na wengine wamepokea hadithi, lakini hadithi yake ina khalifu thiqa wengi sana. Ona ile hadithi yake ama ile ni sababu ya huyu kuwa mat'un. Yani yeye kawaida yake akipokea, yupokea hadithi ambazo zinakhalifu watu wengine ambao ni thiqa, yani ni waaminifu, basi hadithi zake huyu zinaweza kufanya nini? Kukataliwa. Au jahalatihi, naam, ama kutojulikana kwake, yani yeye hajulikani. Ai maana yake, yani hii ni katika sababu ta'ni. Hii ndio raha ya ilmu zetu za Kiislamu. Yani utapata hizi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zimefanywa tahariri, zimechambuliwa mpaka ndani. Manake ameangaliwa yule, je ni mkweli au si mkweli? Je ni fasiki ama si fasiki? Je anasahau sahau ama anakosea kosea au hakosei kosei? Je anajulikana au hajulikani? Hata ikiwa hajulikani hadithi zake hazichukuliwi. Angalia, hata kuwa tu yeye hajulikani tu, basi moja kwa moja hadithi zake hazichukuliwi. Anasema ai bi an la yu'rafu fihi ta'dilun wala tajrihun muayyan. Yani maana yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ai bi an la yu'raf, iwe yeye hajulikani ama haijulikani fihi, kwa mtu kama huyu, kwa mpokezi kama huyu, ta'dilun, kuwa yeye ni mwadilifu, wala tajrih, ama yeye si mwadilifu, yani amejeruhiwa kiitwaje kiadala, wala tajrihun muayyan, haijulikani taadili wala haijulikani nini tajrih muayyan. Sasa natija yake ama hukumu yake ni vipi? Fayutawaggafu fihi, yeye hajataja hii, yani fayutawaggafu fihi ni maelezo. Basi hadithi kama ile sisi tunasimama, hatuipe hukumu ya usahihi, hatusemi ni sahihi, tuaita ni dhaifu, tuaita ni dhaifu. Kwa sababu gani? Hajulikani. Ukisikia fihi man la yu'raf katika sanadi ya hadithi utasikia mara nyingi nakwambia fihi man la yu'raf, yani katika ile sanadi kuna mtu asojulikana. Maana yake sasa ona hapa hadithi zake zile ama hadithi ile haikubaliki. Asema shekhe au bid'atihi, ama kuwa yeye ni mtu wa bid'a. Sasa ndio hii ufasik katika itikadi. Asema wa hiya i'tiqadu ma uhditha ala khilafi al-ma'rufi ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ni kuitakidi juu ya vitu ambavyo vimejulikana kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ana itikadi potofu, itikadi mfano ya kuwa Qur'ani imeumbwa, ni katika Mu'tazila. So, hii pia ni katika sababu ya mtu kukataliwa kutukuliwa nini hadithi zake. Asema shekhe bal bina la bi muanada, sio kwa inadi, sio ati mtu amekhalifu itikadi kwa inadi, kwa kusudi. Maana ikiwa amefanya kwa kusudi moja kwa moja atakuwa ameingia katika ukafiri sasa. Bal bi shubha, bal bi naw'i shubha, bal bi naw'i shubha, bali iwe yeye ameingia katika hiyo itwaje kukosea katika itikadi ama itikadi potofu, lakini kwa shubha fulani, sio ati amefanya kwa inadi. Sawa, pia hii ni katika sababu ya mtu kufanya nini? Kukataliwa riwaya zake ama kukataliwa hadithi zake. Asema au sui hifdhihi, jambo la mwisho ambalo amelitaja shekhe, au sui hifdhihi, ama ubaya wa hifdhi yake, yani mtu maskini hana hifdhi, hifdhi yake ni mbaya, yeye ni dhaifu katika kuhifadhi. Asema wahia ibaratun an la yakuna ghalatuhu agalla min isabatihi. Na hiyo ni iwe afwan naam, kwenye nuskha yangu kuna makosa, lakini wengine labda nuskha zao ziko sawa sawa. Asema wahia, sasa hii su hifdhihi, asema wahia ibaratun an alla yakuna, kwangu ni alla yakuna, lakini hiyo haingia akilini, itakuwa hapa ni kukosea, yani yafaa kuwa wahia ibaratun an an yakuna ghalatuhu agalla min isabatihi, yani huyu mtu ambaye ana suu hifdhi ni kuwa makosa yake ni mingi, hali yake ni iwe kuwa makosa yake ni mingi kuliko yale mambo ambayo amefanya ni sahihi. Yani yeye makosa yake ni mingi, la ilaha illallah, kuliko sawabu zake. Ingawa baadhi ya nuskha kama nilivyosema, baadhi ya nuskha na nuskha yangu asli ilikuwa iko hivyo, anasema wa hiya ibaratun alla yakuna ghalatuhu, Yani suul hifdhi. Sasa sijui kwa nini amependekeza hivi, lakini baadhi ya maulama wamesherehesha wakisema yani ndio ana makosa mingi, lakini bado ukweli wake ama makosa yake ya inaitwaje, sawabu yake ni nyingi kuliko ghalati zake. Bado huyu anakuwa anaitwa suul hifdhi, lakini pia makosa yake ni mingi, makosa yake ni mingi, lakini hayashindi yale mambo ya sahihi. Sawa, yani hifdhi yake ni mbaya mtu kama huyu, lakini bora zaidi ni iwe ile la hakuna, ile la nafia hakuna. Yani wa hiya ibaratun an yakuna ghalatuhu agalla min sawabihi, na hiyo ni mtu iwe makosa yake ni kidogo, ushaona, ni kidogo kuliko yani usahihi wake. Manake ikiwa tutaongeza la hapa, lau tukaongeza la hapa, tuirudie tena ibara kwa kulingana na la, yani wa hiya ibaratun an yakuna au alla yakuna ghalatuhu agalla min isabatihi, kama kusema makosa yake yamezidi usahihi wake. Wa hadha laysa almurad. Almurad ni kuwa ana makosa mingi, lakini yale makosa yako chini ya inaitwaje, yako kidogo kuliko usahihi wake. Maana yake kama mtu makosa yake yamezidi, itakuwa kule fuhsh ghalatihi, fuhsh ghalatihi, ile jambo la tatu ambalo tumelitaja baada ya tuhmatul kadhibi. Huyu fuhsh alghalat, huyu ni mtu ambaye makosa yake ni mingi kuliko usahihi wake. Lakini hapa ni mtu ambaye makosa yake kwenye suul hifdh ni mtu ambaye makosa yake ni kidogo kuliko usahihi wake. Ndio akwambia hapa, wa hiya ibaratun an yakuna ghalatuhu agalla min isabatihi. Kisha sasa atakuja sasa kueleza falgismul awwal, atakuja kueleza wa huwa ta'nu, yani ataeleza ile kigawanyo cha kwanza mpaka mwisho inshallah. Kadhibi rawi ataeleza mambo mingi inshallah, tutakuja kuzungumzia katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.